Kwa majina naitwa Juliet na huyu ni mtoto wangu anaitwa Janet. Nilikuja hapa miezi 2 iliyopita, mtoto wangu alikuwa anatakiwa operation ya jicho. Nilimpeleka hospitali, daktari akaniambia ni kwa nini nimemwacha mtoto mpaka ameharibika jicho kiasi hicho. Nikasema ngoja nichukue hatua ya kwenda KCMC. KCMC wakaniambia jicho halifai, anatakiwa tolewe mboni, aekewe mboni nyingine. Kwa hiyo nikasema ngoja niende CCBRT. Nikaenda kule wakasema haifai kabisa, nikaelekezwa kwa daktari Muhindi. Akaniambia hapo kwao wana hiyo nini hizo lens, kwa hiyo anatakiwa aekwe. Babake akasema haina shida, inabidi tutafute hela ili afanyie operation. Mimi nikasema ngoja nije kwenye madhabahu ya Mungu nikazungumze na Mungu kwanza. Nilivyokuja hapa mara ya kwanza, akawa saa ya maombi akawa ana react, yani anajikuna sana uso. Nikasema hii sio kitu cha kawaida. Nikaja tena tukaenda mlimani, tulivyotoka nikamwambia hapa direct tunanyoka hospitalini. Tukaenda ile hospitali ya kwanza tuloenda kwa mara ya kwanza kipindi kile. Akaniambia huyu ana shida, anatakiwa tu avae miwani. Nikamuuliza dokta, una uhakika na unachoniambia? Akaniambia yeye hana shida kabisa, huyu ni wa kuvaa tu miwani ili aweze kuona karibu. Na yeye ndo alishtuka, akaniambia kwa nini nimemwacha mtoto akaharibika. Nikaenda mpaka KCMC na makaratasi haya hapa. Nilienda KCMC tena, wakaniambia mbona umeandikiwa operation lakini hatuoni tarehe. Nikasema tayari ni confusion, Mungu ameshaeka.
Jesus. Hey, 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 hey. Hebu tumshangilie tena Mungu mwenye njia za ajabu. Aya.
Nilivyorudi hapo KCMC, kwanza kuna dokta mmoja akawa kama anataka kuni shut down, ananiambia, aliongea Kiingereza akifikiri mimi sijui, kwamba hao wanakuja kusumbua hapa kila siku, alishaambiwa afanyie operation bado anataka apimwe. Sasa mimi lengo langu la kupima ni kutaka kujua, je, Mungu ametenda? Akapimwa na daktari akawa ananiambia tu huyu apewe tu miwani, haina shida. Kwa hiyo ndo miwani tunaisubiria, lakini Mungu amefanya kwa kweli, mtoto wangu ni mzima.
Hebu tumshangilie tena Yesu. Kwa hiyo kila ambacho Yesu amefanya hasa ni nini kwa sentensi moja?
Kile Mungu alichofanya ni kwamba mtoto wangu sasa hivi hatakiwi operation tena, ni miwani tu atavaa basi.
Na hizi dokumenti zinaonyesha nini?
Zilikuwa zinaonyesha jicho kwamba liko kama ice cream kwa nyuma, anasema Yesu ametenda.
Lakini baada ya maombi Yesu ameingilia kati. Hebu tumshangilie tena Yesu. Hallelujah. Thank you. Kaka yetu utarudi hapa mtu wa Mungu. God bless you madam. Ndio huyu. Okay, fine. Baada ya ibada. I mean, wakati wa maombi nitamkutana naye. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Alice Goodluck. Ninamtukuza Mungu kwa ajili ya madhabahu haya. Ninamtukuza Mungu sana. Nina binti yangu anaitwa Nanyori, halikuwa ajui chochote kuhusiana na Mungu. Na mimi hapa nimepajua wakati wa mkutano wa Tindigani, ndipo nilipookoka. Bwana Yesu asifiwe.
Wow.
Na mimi nimeletwa na rafiki yangu. Pale ndipo nilipookoka. Lakini namtukuza Mungu kupitia madhabahu haya, binti yangu Nanyori sasa hivi amesimama kwa Yesu, anajua kila kitu kwa ajili ya mafundisho haya.
Amen. Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati mwingine huwa ananishinda hata kwenye maombi ya kufunga. Wakitangaza maombi ya kufunga amekuwa yuko juu tena kuliko mimi, mpaka nikasema sasa amenishinda na mimi nikazane. Bwana apewe sifa. Lakini kwa ajili ya madhabahu haya na mafundisho ya mahali hapa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo lingine, nilikuja na binti yangu mwingine wa nne.
Hallelujah.
Sasa nilipokuja naye kule Tindigani, yani kila pepo linapotajwa, lolote lile, jini, pepo, anadondoka. Mungu asaidie sana. Ninamtukuza Mungu maana amefunguliwa na alikuwa form 4 na sasa hivi yuko form 5, anaendelea vizuri.
Hallelujah. Thank you.
Ninamtukuza Mungu sana.
Amen. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Ongeza sauti.
Bwana Yesu asifiwe. Namtukuza Mungu na naona ni upendeleo sana kuwepo kwenye hii madhabahu. Huu ni mwaka wangu wa kutimiziwa mambo yangu kiungu. Namtukuza Mungu sana. Nitamuita Mungu aliye juu, Mungu anitimizie mambo yangu. Mungu naona ametimiza mengi sana kwenye familia yangu, ila nitasema machache. Mwaka jana mwalimu alikuwa anafundisha kwa habari ya vizuizi. Nilikuwa nimekaa kiti cha nyuma hapo, akaniita akaniambia, naona kuna biashara nyingine ulitaka kufungua lakini ulikuwa una vizuizi. Mtumishi akaniombea. Nilikuwa kweli nataka kufungua biashara, nilichukua chumba, tulilipa kodi ya miezi 6, lakini hatukufanikiwa kufungua. Kila siku tukitaka kufanya hichi tunashindwa, tufungue vifaa vya pikipiki tunashindwa.
Tufanye hichi tunashindwa. Ikafika miezi 6 kodi ikawa imeisha, tukarudisha chumba. Mwaka huu yule tukapata frame nyingine pale pale, ila sehemu nzuri zaidi sababu ni sehemu ya mbele. Tena huyo mwenye frame ni alituita akatuambia ana chumba. Tulienda na mume wangu, ilikuwa ni cha kufanya ukarabati, tukatengeneza mkataba, tukatengeneza hiyo frame. Tumefanikiwa kufungua duka la jumla. Namtukuza Mungu.
Amen. Hallelujah.
Na duka linaendelea vizuri.
Amen.
Na kingine, ujenzi unaendelea kwenye nyumba yangu.
Hallelujah.
Tumefanya mengi, tulikuwa hatujaweka tiles bado, tulihamia tu hivyo hivyo, lakini sasa hivi tuna tiles na tumefanya finishing bado sehemu chache sana.
Bwana anatimiza, ni mwaka wa kutimiziwa. Tumshangilie tena Yesu anayetimiza. Hallelujah.
Kingine namshukuru Mungu. Jumamosi niliamka kujiandaa kuja hapa kanisani, ila ghafla niliumwa, yani niliumwa sana mpaka nikawa natapika. Yani niliumwa, lakini nilijiandaa, nisema napambana, lazima niende, itakuwa ni vizuizi. Nimejitahidi kwa shida, nimekuja nimefika hapa nikaa nazidi kutetemeka, yani naumwa. Nikatoa sadaka nikaondoka, ibada ilikuwa bado haijaisha. Nimefika nyumbani nikalala. Kesho yake Jumapili sasa nikaa nimepata nafuu kidogo. Jioni yake tukaa tunasali sala ya jioni kwenda kulala. Mtoto wangu alikuwa amelala, maana huwa anachelewa kurudi nyumbani, ilikuwa ni saa 3. Nimeamsha watoto nikamwambia tusalini. Yule mtoto tulivyomaliza sala mtoto wangu alikuwa na kama nani hapa viupele, nikaa namwangalia anaendeleaje, namshika shavu hivi, nikapigwa shoti. Sikuelewa ni kitu gani. Nikasali, lakini nikaa nimelegea sana, lakini nikakumbuka mtumishi alituambia maombi binafsi, tusidharau maombi yako. Nikaa nasali lakini nikawa sina nguvu. Nikarudia tena kumgusa, nikapigwa shoti. Nilishangaa, nikarudi chumbani, maana muda huo mume wangu alikuwa anaoga. Nikamwelezea mume wangu, akaniambia nyie mnaamini sana hayo mambo sana nyie. Hakuna mtoto wangu ana shida yoyote. Tukalala, lakini usiku mimi sikulala, nikaa sina amani, nikiamka kusali nakuwa sina nguvu. Nikamtumia mtumishi message, nikaa usiku sasa kila saa naangalia nafungua kama ameona, lakini haijafunguliwa.
Safi.
Nikaa yani
Aha.
yani
Tutendee kazi maombi binafsi. Aha.
huo usiku ulikuwa ni mrefu sana kwangu. Namwangalia mume wangu anakoroma, lakini analala zile ile anaweweseka na kuongea ongea, anaongea ongea mwenyewe yani usiku.
Amemwachia Bwana.
Yani anaongea mwenyewe, anapiga kelele.
Aha. Aha.
Paka kucha asubuhi nikarudi tena, nikamwamsha aende shule, namgusa tena tumboni, nikapigwa shoti. Nikasema ni kitu gani hichi? Nikasema kimbilio langu ni madhabahuni. Ndio nikaja kanisani asubuhi, ilikuwa ni maombi ya mlimani alifanyika hapa kanisani. Mtumishi akaniombea. Niliomba sana, nilitoka hapa nina nguvu sana yani na nguvu. Mtoto wangu alivyotoka shule huwa anapitishwa kazi, analetwa, anashushiwa kazini kwangu. Mtoto wangu alinifuata, nikamkumbatia, sikuona kitu chochote. Kwa kweli nilimtukuza Mungu, shoti ziliisha.
Shoti zikaisha. Tumshangilie Yesu. Thank you.
Na mimi nikawa na nguvu, jioni tena tukasali sana, nikawa na nguvu. Ila asubuhi mume wangu naye aliniambia, mke wangu, hebu naomba tuombe. Nimeota ndoto za ajabu sana.
Aha.
Tuombe. Kwa hiyo tukawa tunaomba, lakini mimi nikawa sina nguvu yoyote yani.
Kwa kifupi mtoto amepona.
Basi mtoto yani alikuwa haumwi, anacheza anachangamka, hana shida yoyote. Lakini nikimgusa napigwa shoti. Hata mtu aliyoko karibu, msichana wangu naye anaisikia, anambia mama, hata na mimi nasikia. Yani unasikia yani sijasikia tena hiyo hali.
Lakini kwa sasa amepona. Thank you.
Namtukuza Mungu sana.
Mshangilie Bwana. Hallelujah. Thank you. Karibu mama.
Shalom kanisa.
Shalom.
Shalom mtumishi wa Mungu.
Shalom, shalom.
Nimesimama mbele za Mungu kumshukuru Mungu kwa sababu ya matendo makuu ambayo aliyatenda katika maisha yangu wiki iliyopita. Wiki hii ninakumbuka tulikuwa na maombi ya mlimani Jumatatu na Jumanne. Lakini kabla ya hapo nafikiri tuliopanda mlima Duluti mara ya kwanza kule mlimani mliona vita niliyokuwa nayo. Naitwa Mchungaji Beatrice Akio, naomba nijitambulishe kwanza. Basi nafikiri Jumatatu kuna watu tuliokuwa hapa, wale tuliokuwa kwenye mlima wa maombi, Pia mliona vita iliyokuwa hapa kwa ajili yangu. Lakini ninamshukuru Mungu kwa sababu maombi yanasababisha muujiza. Maombi yanatengeneza muujiza, tukubali. Siku ya Jumanne tulimaliza maombi hapa. Naomba binti yangu, naomba uje maana tulikote kwenye hii vita. Karibu.
Endelea kushuhudia kile ambacho Yesu amefanya.
Basi wakati tumetoka hapa, tulitoka na vita kubwa kubwa. Tulikuwa na jirani yangu tuliotoka naye hapa juu ya huyu binti. Pake ikafika mahali ninamshikilia, lakini tumetoka kwenye maombi namshikilia kwamba kimekuwa kigumu mpaka ninamshika sasa tuvuke barabara. Lakini ninachomshukuru Mungu, siku ya Jumatano tuliamka, nikamwambia sasa kilichobaki twende kwenye x-ray tukahakikishe una tatizo gani kwenye uti wa mgongo. Tulipofika x-ray, tulipita x-ray ya kwanza tukakuta wana x-ray lakini hawatumii bima. Tukaenda x-ray ya pili, wanatumia bima lakini hawana x-ray. Nikaingia ACC sasa x-ray akapata x-ray 3. Baada ya x-ray alikuonekana tatizo lolote. Bwana Yesu asifiwe.
Wow, wow.
Kilichoonekana tu kwamba basi shetani asionekane kwamba na yeye hajashindwa, ilionekana mishipa inakaza. Lakini binti huyu nilimchukua shuleni siku ya wiki iliyopita Jumatano, alienda kuchukuliwa kwa kubebwa. Ni mwanafunzi anayetegemea kufanya mtihani wa form 4. Basi katika huu mlima wa maombi mimi umenitendea matendo makuu sana. Kitu cha kwanza ni uponyaji kwa binti yangu.
Amen.
Kitu cha kwanza kilichofanyika ni uponyaji kwa binti yangu.
Amen. Amen.
Yeye mwenyewe alikuwa anajihisi kama ataambiwa uti wa mgongo umesagika kwa maumivu aliyokuwa anayapata. Lakini Mungu ni mwema. Nimeona kwamba Bwana amefanya kwa sababu ye mwenyewe ni mwimbaji, ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo ninaelewa vita aliyoibeba. Bwana Yesu asifiwe.
Yeah.
Swali la pili ambalo pia ninamtukuza Mungu, maombi hutengeneza muujiza. Jumatano tumetoka ibadani jioni, tumefika nyumbani nimekuta mambo ya ajabu ya kushangaza. Mimi niko kanisani na binti yangu, tunafika nyumbani tunakuta ugeni wa ajabu, ugeni mkubwa ambao siwezi kuusemea. Kuta wageni kutoka Norway, wageni 8
Kutoka
Norway,
sio hivi. Aha.
ambao nilikuwa nina appointment nao muda mrefu zaidi ya miaka 3.
Baada ya maombi wakachomoza.
Baada ya maombi wakachomoza.
Amen. Amen.
Utaniuliza kwa nini wageni wanafika nyumbani kwangu? Nina NGO, nina taasisi ya watoto yatima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamefika pale, sikuwakuta, lakini nilikuta wameacha appointment kubwa ya kuja kufanya mambo makubwa ndani ya kituo cha watoto yatima.
Hallelujah.
Alhamisi nilikuwa na appointment ya kwenda mahali kwa simu kwamba njoo ofisini kwangu kuna mzigo nataka uje ukachukue. Nimefika ofisini, maagizo niliyopewa yakawa tofauti kabisa na nilichotegemea. Nilichoitiwa sicho. Nimeitiwa mahindi gunia moja na maharage debe 2. Lakini nilipofika ofisini mambo yakabadilika. Nafika naulizwa watoto wanakula nini, nikajieleza jinsi ilivyo. Nikamshangaa Mungu wa mbinguni, simu inanyanyuliwa, zinatakiwa kilo 300 za mchele kwa ajili ya watoto.
Thank you. Kwa sababu watu ni wengi nataka uende speed, asizidishe dakika moja mshuhudiaji.
Kwa hiyo ninachomshukuru Mungu, ninachotaka kuliambia kanisa, ninaomba kama umepata kibali cha kujiconnect na hii madhabahu, chukua tabia ya kuku. Tuwe na tabia ya kuku. Utaniuliza kwa nini nasema kuku? Kuku ana imani ya kulalia mayai yake siku 21 akifunga pasipo kuhangaika huku na huku, kwa sababu anasubiri vifaranga. Sijui kama umenielewa. Kama umepata kibali au nafasi ya kujiconnect na madhabahu na mafuta yaliyoko hapa, mwana wa Mungu, kaa miguuni pa Mungu, subiri, tulia, upo muujiza. Lakini ukiwa kama huku kule, upepo huku upepo huku, utapishana na baraka za Mungu, utapishana nazo.
Watalii.
Zitashuka baraka za mbingu duniani, zitakukuta huko ng'ambo ya pili huko. Kule ukikosa unarudi hapo unakuta zilishapita. Kwa sababu Mungu huwa anakuja na wingu. Tulia miguuni pa Mungu, tumia haya mafuta yana majibu. Mungu awabariki.
Thank you. Thank you, thank you. Naomba mnaofuata twende chap kwa sababu ya wingi wa watu, twende kwenye neno. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hali yote namshukuru Mungu kupitia madhabahu Mbingu Duniani. Mtumishi Mwalimu Onesmo, Mungu akubariki sana.
Amen, amen.
Kwa upande wangu mimi nashukuru sana kwa kunikemea, kunikaripia na kunionya, kwa sababu kuna mazingira nilitoka nayo upande wa pili wa imani, pasipokuwa na madhabahu sahihi na mtumishi sahihi, kwa kweli vifungo nilivyokuwa navyo visingefunguliwa. Mungu akubariki sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini nakwenda moja kwa moja kwenye ushuhuda wangu. Ilikuwa ni mwezi uliopita, wiki moja ya mfungo wa kongamano, kufunguliwa macho ya kiroho. Nami nilikuwa nimekaa mahali pale, mtumishi akasema kuna watu watatu wanatolewa kwenye ukame, wanapelewa kwenye ukijani. Katika watu watatu nami nilikuwa mmojawapo. Namshukuru Mungu mtumishi, toka nimeanza mazingira ya kazi hadi ilifikia wakati nikamwambia Mungu, naomba nisamee, sio kwamba nakufuru, lakini naomba nipate muda wa kwenda ibadani. Maana kazi zilikuwa ni nyingi sana. Mpaka wiki iliyopita ndio nimehitimisha kazi ya mwisho. Namrudishia sifa, heshima na utukufu Mungu, kwa maana yapo mazingira ambayo nilipita kwenye wakati mgumu kutokana na kukosa kazi, hususan masuala ya corona kwenye sekta ya utalii. Lakini sifa na utukufu namrudishia Mungu kwenye madhabahu Mbingu Duniani, kwa maana asemalo kupitia kinywa cha mtumishi Mwalimu Onesmo na ukaliweka katika maombi, ukawa mwanafunzi sio kama mtalii, hakuna litakaloshindikana. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Mungu amemtoa kwenye jangwa, tumshangilie tena Yesu. Amen, amen. Karibu mama.
Shalom kanisa.
Shalom.
Shalom mtumishi.
Shalom.
Kwa kweli na mimi namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu wa mbinguni alivyonitendea mema. Nimekuja hapa siku mbili tu. Mara ya kwanza ilikuwa siku ya Jumatano ya wiki iliyopita. Sasa nikawa tunahitaji tena tuje hapa siku ya Jumamosi, sikufanikiwa. Nikaja juzi Jumamosi. Kanisa nilimuona Mungu.
Amen.
Mtumishi nilimuona Mungu. Maana tulipoondoka hapa siku ya Jumamosi, tulifika nyumbani kao siku ya Jumapili, mume wangu akaenda kanisani asubuhi. Ikawa muda wa saa 12, siku ya Jumapili kila siku anaingia bafuni muda wa saa 2 ili asubuhi amke aje Tengeru, ni mtumishi wa hapo Tengeru. Sasa kufika kule sijui aliwaka kabisa akamaliza kabisa. Muda ule wa kutoka akawa anakuja akilalamika kwamba ninaumwa, ninaumwa, ninaumwa. Sasa nikasema ni nini? Nikamwangalia hajaanguka. Kufika mlangoni nashika mlango nimfungulie, nikajua kwamba anaumwa kweli, maana taulo aliyokuwa amefunga ilianguka hapo chini. Nilimfikisha kitandani mtumishi wa Mungu. Kanisa, Mungu ni mwema. Kwa kweli yale maombi ya Jumamosi Mungu alinisaidia. Nikamfikisha mume wangu kitandani, ikawa sana tena nguvu. Nikaita majirani, nikaita tena mchungaji wa hapo karibu, akawa amepewa maombi, lakini nikasema sasa tumpeleke hospitalini. Tulifika hapo Tengeru, yana kupata msaada wote, akaambiwa kwamba pressure imepanda kichwani. Bwana Yesu asifiwe.
Pressure imepanda kichwani.
Bwana Yesu asifiwe. Basi Mungu ni mwema. Daktari akasema kwamba mkamnunulie dawa tu.
Ongeza sauti mama.
Daktari akatuambia mkamnunulie dawa tu asubuhi, mkaja na usafiri apelekwe hospitalini mjini. Kuna mahali mtamfikisha alafu angaliwe ni nini kimemfanya hivi. Asubuhi alichukuliwa mtumishi akapelekwa hospitalini huko mjini. Akapelekwa sijui kwenye kipimo, akaambiwa apelekwe hospitali inaitwa St. Thomas hapo, akasema hatuwezi, labda Seliani. Mtumishi alifikishwa Seliani, lakini hajijui tena na amenyamaza, ametulia kimya. Lakini kwa sababu ya maombi ya mahali hapa, Mungu namshukuru kwa sababu alikaa ICU siku mbili. Juzi Alhamisi ndo alipelekwa wodini. Mume wangu sasa yuko tu, lakini jana nilipoenda kumtazama usiku nikasema ikiwa asubuhi nitakuja mahali hapa, nikamshukuru Mungu. Nilimkuta amewekwa kwenye mazoezi, yani kila mahali ni pazuri kabisa.
Ilimkuta kila yani huyo aliyekuwa naye shemeji yangu aliniambia, shemeji yangu aliniambia kwamba asubuhi alipewa mazoezi kila mahali panaenda vizuri sana.
Sijui mic umezima, sijui mic umefanyaje.
Kwa hiyo
Ameanza. Hebu tumshangilie tena Yesu, mzee ameanza kutembea. Amen, amen, amen. Karibu mwingine, karibu mwingine, karibu mwingine tafadhali, kwa sababu ya muda.
Shalom kanisa.
Ongeza sauti.
Shalom kanisa.
Shalom.
Shalom mtumishi.
Shalom, shalom.
Kipekee napenda kumshukuru Mungu. Tangu nimefika madhabahu hii ilikuwa ni mwezi wa 7. Ni mambo mengi sana ambayo Mungu ameyafanya kwenye maisha yangu. Ni mengi sana, lakini nitashuhudia machache sana kwa sababu ya muda. Kwanza kabisa nilikuja hapa nilikuwa na shida ya kiafya, nilikuwa na shida ya pumu ya ngozi, lakini pia nilikuwa nasumbuliwa na vidonda vya tumbo. Lakini hapa sasa hivi tunavyoongea sasa hivi sina hicho kitu. Yaani kuna vyakula ambavyo mimi nilikuwa siruhusiwi kabisa kula. Kuna vitu ambavyo nilikuwa kabisa siruhusiwi kabisa kutumia, lakini sasa hivi natumia kitu chochote, sina shida yoyote kabisa.
Wow. Amen.
Kitu kingine napenda kumshukuru sana Mungu. Mungu wa madhabahu hii amenitendea mambo makubwa sana, hasa kwenye kile kipindi kuanzia tumeanza shughuli za kwenda mlimani, lakini pia hata Jumatatu tulivyokuwa hapa, kuna mambo mengi sana ambayo Mungu ameyafanya kwenye maisha yangu. Kuna milango mingi ambayo nimeiona inafunguka, yani sasa hivi nauona mwanga. Pale pote ambapo nilikuwa naona kabisa siwezi kutoka, naona mwanga. Kuna vitu ambavyo nimeshaona kabisa vimetokea mpaka sasa hivi. Lakini pia kwenye familia yangu imepitia mateso sana tangu tukiwa wadogo mpaka hapa sasa hivi. Na tulikuwa, yani ni kama tulikuwa tumefungwa kwenye ufahamu, lakini pia kiuchumi. Lakini sasa hivi familia yangu, watu wengi yani wote tuliopo kwenye familia, hata ile imani tu ya kusema kwamba ni Mungu pekee anaweza kutusaidia tulikuwa hatuna. Lakini sasa hivi tuko na nia moja, wote tunamtazamia Mungu. Lakini pia kitu kingine kwenye swala la ulevi kwenye familia yangu, ilikuwa ni swala ambalo lilikuwa ni tangu tukiwa wadogo, ni kitu ambacho kimetesa sana familia yangu. Lakini sasa hivi namshukuru sana Mungu, ni swala ambalo limepungua. Amebaki mtu mmoja tu, naye tunamuomba Mungu aende akatuvushe kwenye hilo.
Amen. Amen.
Asante.
Thank you. Anayefuata.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtumishi, asante kwa Jumamosi ulitufungua kuhusu shuhuda. Wengi tulikuwa tumefungwa kwa namna moja kutokana na tunapotoka, ukishuhudia kuna mambo fulani yanatokea. Kwa ulivyoongea Jumamosi, mimi umenifungua.
Ni huko. Amen.
Namshukuru Mungu, mwaka 2020 wakati naendelea kuja hapa, nilikuwa na tatizo la mgongo, la uti wa mgongo, kama vile pingili zilikuwa zinapandana na nyonga mguu wa kulia. Ilifikia point natembea mguu mmoja kama vile kilema kabisa kwa muda mrefu, ilichukua miaka mingi sana. Na mgongo ilikuwa nikikaa, nikiamka siwezi kunyoka, natembea nimeinama, kitu ambacho kimechukua muda mrefu sana. Lakini namshukuru Mungu kwa madhabahu hii, kile kitu kimekwisha kabisa, nimepona.
Hallelujah. Asante Yesu kwa uponyaji.
Cha pili, nimekuwa nikivaa mawani kwa muda mrefu sana. Nilikuwa nikitoa mawani dakika 10 nitaumwa kichwa siku nzima, ambapo nikitumia dawa yoyote ile haitapumzisha. Lakini tangu nifike mahali hapa mwaka jana niliacha taratibu taratibu, lakini sasa hivi nimeacha kuvaa mawani kabisa.
Utumie tena miwani
ambayo nimekuwa nikiitumia zaidi ya miaka 20 Mawani.
Jesus.
Lakini tangu nifike mahali hapa sasa hivi mawani niki
Kwa miaka 20 Sasa hivi hatumii tena miwani.
zaidi ya miaka 20.
Mshangilie Yesu. Hallelujah.
Namshukuru Mungu pia, wakati nakuja hapa kuna fedha nilikuwa nadai mahali ambapo ilichukua muda mrefu sana zile fedha. Lakini nikamwona mtumishi hakuniombea, aliniambia neno moja tu kwamba wiki ijayo tutakuwa na ibada kuhusu ulimwengu wa roho. Sasa lile swala kwangu likawa ni gumu, kwa nini nimemwambia kuhusu tatizo langu lakini hakuliombea? Lakini ile wiki ya lile somo la ulimwengu wa roho ilifungua mambo mengi sana kwangu, na haikuchukua muda, zile fedha nilikuwa nadai zikatoka kirahisi kabisa.
Hallelujah. Asante Yesu. Thank you, thank you. Kaketi, karibu.
Shalom kanisa.
Shalom.
Shalom baba.
Shalom.
Nina kipekee napenda kumshukuru Mungu.
Nilikuja mwezi wa 7 mwaka huu hapa. Nilikuwa nimetupiwa leo kukataliwa, hata babangu mzazi alinikataa kwa muda wa miezi 6. Lakini nilipokuja madhabahu hii nilimwona Mungu. Babangu alinipigia simu akaniambia, mwanangu, ninakupenda sana. Ni upande wa mama zangu wakubwa alinitupia leo kukataliwa. Kila mtu alinikataa. Hata ninapofanya kazi, hata nilikuwa nafanya kazi ya mtoto, ninalea mtoto, mtoto anitaki, yani anitaki kabisa. Lakini toka nimefika katika madhabahu hii nimemwona Mungu, mtoto ananipenda wakati wote ananiambia, dada, ninakupenda sana. Ninamshukuru Mungu kwa hilo.
Amen. Wow, asante Yesu.
Pia ninamshukuru Mungu kwa mwaka mzima toka mwaka jana mwezi wa 7 hadi mwezi huu wa 8 nilikuwa na kilo 50, lakini toka nimekuja madhabahu hii Mungu ameweza kuniongezea kilo, sasa na kilo 56.4.
Aha. Pokea kilo, pokea kilo, pokea maongezeko. Thank you.
Pia namshukuru Mungu, ilikuwa Jumatano, ilikuwapo mtumishi anafundisha kuhusu, tulikuwa tunaombea kushughulikia maadui kwenye maisha yetu, kushughulikia wasimamizi. Nilitoka, lakini sasa kulikuwa na ile Roho Mtakatifu anahudumia watu, na mimi najua nina matatizo bado ananisumbua. Nikasema Roho Mtakatifu, mbona unihudumii? Nikaomba tu hivyo hivyo. Kumbe mtumishi anasema inabidi uombe maombi ya wewe mwenyewe binafsi, kuna vitu vikatokea. Tukaomba tukamaliza. Nimerudi nyumbani usiku, nimelala, nikaona katika ulimwengu wa roho ambaye alikuwepo adui yangu amekuja kwa hasira kama binadamu, baadaye akabadilika.
Yesu amefanya nini tukiachana na maadui?
Baadaye akabadilika paka. Alipobadilika paka akataka kunirukia, nikamkamata, nikamnyonga, nikamtupa chini.
Ukashinda. Tumpe Yesu makofi ya nguvu. Amen. So maisha yametofautiana. Wakati huo unatafuta kupunguza kilo, mwingine anataka maongezeko. Thank you.
Shalom kanisa.
Shalom.
Shalom baba.
Shalom.
Kipekee nimesimama mahali hapa kumshukuru Mungu kwa mambo mengi aliyoyatenda kwenye maisha yangu.
Aha.
Ila nitashuhudia moja. Nilikuwa nikiomba kazi kwa muda mrefu na nilikuwa naitwa, yani naitwa kwenye interview lakini siitwi kazini.
Mm-hmm.
Maombi ya mlimani tarehe 3. Wakati tunashuka mlimani nikapokea simu. Wananiuliza wewe ni fulani fulani, ulifanya interview kwenye kampuni yetu? Nikamwambia ndio. Wakaniambia sasa tumekuuliza ili tu confirm. Nikamwambia sawa. Walipokata ile simu tu nikasema Mungu wewe unajua, kwanza simu nilikuwa nimezima, niko kwenye maombi ya mlimani. Kwa nini wanipigia wakati nimeshashuka kwenye mlima? Nikasema hapa hii simu ni ya kwangu na hii kazi ni ya kwangu. Nikaendelea kuomba. Kuna maombi ya Jumatatu na Jumanne ambao tulikuja hapa Imani, yalikuwa ni ya mlimani lakini tulikuja hapa tukafundishwa jinsi ya ufunuo wa maombi. Aha, nikasema asante Yesu. Kwa hiyo hapa ile kazi ile ni yangu.
Aha.
Nikafika nyumbani nikaendelea kuomba. Jumatano mwalimu akasema kwa sababu kuna ibada jioni, endelea kuomba nyumbani. Jumatano asubuhi nikaamka nikasema hapa nafanya kazi zangu zote. Ikifika muda wangu wa maombi, nataka leo niombe lisali moja, niongee na Mungu wangu.
Mm.
Kweli nikafanya kazi zangu zote saa 3:30. Nikasema hapa lazima kila kitu.
So.
Naingia kazini. Nikakumbuka sentensi mwalimu anasema maombi ni business, ni kazi.
Mm. Yeah.
Nikasema hapa naingia kazini.
That's good.
Nikaingia kazini kweli, nikaomba, nimeomba kweli lisaa limepita na dakika 5 zikaongezeka.
So.
Nilipomaliza tu kuomba, sasa ninaendelea na shughuli zangu. Dakika 10 hazikuisha, nikapokea tena simu ya kampuni ile ile. Akaniambia wewe ni Happy Njau? Nikamwambia ndio. Akasema sasa tunakuhitaji kazini. Nikawaambia lini? Nikawaambia lini? Wakasema Jumatatu. Nikamwambia naweza kufika. Sasa uko wapi? Nikamwambia niko Arusha. Hiyo kazi ni mbali kidogo. Wakaniambia sasa tungekuhitaji kesho, ila ngoja tufanye kitu. Wakaniambia, wakanipa offer letter kwenye, yani kwa simu.
Wakaniambia kila kitu, nikakubaliana nao. Wakaniambia basi Jumatatu jitahidi ufike. Nikamwambia Mungu asante kwa sababu nilishasimama kwenye hii madhabahu. Nikasema Mungu ukinitendea nitafanya kitu kwa ajili ya ufalme wako. Nikasema sasa ile ahadi ya Mungu imetimia.
Amen.
Ninaenda kutoa sasa.
Amen.
Alafu kingine nikasema, nilimwambia Mungu siwezi kuweka ahadi juu ya ahadi. Nataka niahidi eneo, lakini sasa ile ya kwanza sijaikamilisha. Mungu ameikamilisha ile, sasa na ahadi ya eneo. Naomba nimuone mtu wa ahadi.
Wow. Si bora hata akipata kazi, si bora anayepata kazi anawaza ufalme. Mwingine akisikia tu ahadi ya kazi anasema vitenge vyote ndani nabadilisha mapazia yote na choma moto. God bless you. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Ongeza sauti.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi napenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu alionitendea. Nilikuwa kuanzia nikiwa mdogo nasumbuliwa na mafua, pua zinaziba.
Toka ukiwa mdogo.
Ndio, hiyo wakati wa baridi, wakati wa jua, pua tu zinakuwa zinaziba mpaka nashindwa kupumua kupitia pua. Ila namshukuru Mungu kupitia ibada ya uponyaji wa kiungu, Mungu aliniponya kabisa. Sasa hivi pua zangu zimeachia.
Amen. Asante Yesu kwa uponyaji wa kiungu.
Lingine napenda kumshukuru Mungu kwenye mwaka jana kwenye neema iliyozidi. Nyumbani kupo tuna eneo lina ugomvi, lakini namshukuru Mungu nilikuja mwaka jana hapa nikamuomba Mungu, Mungu alifanya njia, tukapata suluhisho. Wakasema tuwatuzie hilo eneo na Mungu akatupa ile pesa mwaka ule ule na tukanunua ile eneo.
Hallelujah. Thank you.
Lingine namshukuru Mungu kwenye familia yangu. Tulikuwa kwenye familia kupo kuna ugomvi, ndugu zangu hawapatani, kuna mdogo wangu wa mwisho kupo hapatani na mama kabisa. Ila nashukuru Mungu kwenye ibada ya kongamano la familia, ndugu zangu wamepatana, kakaangu amepatana na mdogo wangu na wanapatana na mama.
Hallelujah. Thank you.
Lingine napenda kumshukuru Mungu na mtoto dadangu kwa anaumwa na kifua mara kwa mara, anaumwa na kifua. Haipiti wiki mbili kifua kinamuuma. Ila namshukuru Mungu kwenye ibada ya uponyaji wa kiungu tulishiriki meza ya Bwana na amepona kabisa.
Amen. Aha. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninamshukuru Mungu kwa sababu amenitendea mambo makubwa sana. Kwanza kabisa namshukuru Mungu kunipa neema na upendeleo wa kutumika kwenye madhabahu ya mbingu duniani.
Hiyo ni hekima.
Kwa sababu ya kutumika mahali hapa mimi nimefunguliwa sana.
Amen.
Na nilichukulia kwamba utumishi ni ili kufunguliwa. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwanza kunisababisha mimi kutumika hapa.
Amen.
Nimekuwa mwanamke amchaye Mungu.
Amen.
Nimemrahisishia mume wangu kazi, sijawa prayer point lakini tumekuwa prayer partners.
Amen.
Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa hilo. Jambo la pili, mwaka 2012 nilipataga ajali. Nikawa nimeumiaga upande huu, kwa hiyo mkono ukawaga una shida. Sasa tangu juzi ikawa mkono unauma sasa, kwa sababu nimepimwa haionekani tatizo, lakini huwa niliumia. Sasa juzi ikawa nimeshindwa kabisa kunyanyua mkono, nimetoka kazini nikamwambia mume wangu siwezi kunyanyua mkono, kwa hiyo ninaushika hivi. La sasa jana nilipokuja ibadani, cha kushangaza nimekuja siwezi kunyanyua mkono, ibada imeisha, ni mkono wangu ni mzima kabisa kabisa.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Jambo la tatu, kuna mtu ni mfanyakazi mwenzangu, nilikuwa ni tangu 2014 tulikuwa kwenye kama SACCOS. Kwa hiyo nikawa niko mzazi, kwa hiyo akachukuaga hela zangu almost kama milioni 2 na pointi na kuendelea. Sasa ikawa yule mama aliacha kazi, kwa hiyo nikiwa ndani mzazi ikawa ananipigia tu simu kwamba fedha zako nimekuchukulia nitakuletea tukija kukusalimia. Lakini kule yule mama aliacha kazi, ikawa ameondoka, sikujua aliendaga wapi, tulimtafuta, tulitumia sheria hatukumpata. Lakini mwaka huu ni mwaka wa kutimiziwa mambo yetu yote. Ninamshukuru Mungu kwa sababu yule mama amenilipa fedha zangu kirahisi sana akiwa Kahama.
Hallelujah.
Jambo la tatu, mwaka huu Mungu ametenda jambo kubwa sana kwenye familia yetu kwa sababu tumekuwa tukijenga nyumba. Namshukuru Mungu kwamba tumejenga, tumemaliza na tumehamia.
Tushangilie Yesu tafadhali. Thank you. Karibu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu akubariki mtumishi wa Mungu.
Amen.
Mungu awabariki waimbaji.
Amen.
Imekuwa sababu ya mimi kutuliwa mizigo.
Aha.
Nilikuwa nimefika mahali hapa nikiwa nimelemewa sana, maana mume wangu alikuwa anaumwa. Kwanza wakati nimekanyaga hapa, mume alikuwa yuko Mtwara kwenye mambo ya madini.
Aha.
Wakati yuko kule, wakawa wameingiza fedha zao kwenye ile kwa huyo mchimbaji, huyo mwenye shimo. Walivyokuwa wamewekeza hela zao huko, madini kweli yalitoka. Yule mtu akaondoka na yale madini usiku ule. Kwa hiyo yeye na mwenzake fedha zao zote walizokuwa wameziingiza kule zikawa zimepotea. Akakaa kule takriban miezi 6. Au hatuambii kwamba anaishi maisha ya shida au anaishi maisha gani. Baadaye nikawa naonyeshwa kila mara nikija hapa naonyeshwa yuko kwenye shimo, naonyeshwa anaumwa, naonyeshwa anateseka. Nikampigia simu siku hiyo nikamwambia kama unaishi maisha ya mateso sema tukusaidie urudi nyumbani. Akaniambia ni kweli naishi maisha ya mateso sana. Basi nikafanya tu mchakato mimi na wifi yangu, tukamtumia kama milioni, akaweka gari mafuta akarudi. Alivyorudi nikamwambia nimepata madhabahu ambayo ninaabudu sasa hivi. Akaniambia ni wapi, nikaja naye kipindi yetu kwa tunakaa naye hapa. Amekuja mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, akaanza kupata shoti kama za umeme kwenye mwili, ni anaruka ruka tu mwili. Anaruka. Tumetembea hospitali yote, hakuna tatizo linaloonekana. Tumeenda mpaka KCMC, hamna tatizo linaloonekana. Lakini ni anaumwa, hawezi kufanya chochote, anakuwa kama mtu anayepigwa shoti. Masaa yote ni miguuni, kuna saa inakuja kwenye mikono, kuna saa inakuja kwenye midomo, yani kote kote. Lakini namshukuru Mungu kupitia hii madhabahu. Ndani ya miaka 3 nimekuwa nikimuuguza mume wangu, sijaona kupungukiwa. Nimeishi maisha magumu sana sana sana, lakini Mungu wa hii madhabahu amenipa kuimarika.
Amen.
Ameniimarisha sana, nimeweza kumtunza yule baba katikati ya mapito yote, katikati ya magumu yote, maana hakuja hata na shilingi 100. Kuna mtu alimwachia madini yake ya takriban milioni 10 na kitu. Akamwambia utamwachia mama, mimi naenda zangu Mtwara kwenye madini ya green. Hakuleta yule mtu hela mpaka leo hii. Kwa hiyo tulipita maisha magumu sana sana. Lakini namshukuru Mungu hii madhabahu nilikuwa nakuja hapa nimelemewa. Mtumishi akawa anafundisha somo la kusifu na kuabudu, jinsi ambavyo Mungu anatembea kwenye sifa. Nikawa nasema hii mizigo yangu nitakuwa naimalizia hapa hapa kwenye sifa. Nakuja kwa mguu maana sina uwezo wa kuweka gari mafuta tena. Nakuja kwa mguu, nikija naficha viatu vyangu, nakuja na pea mbili, nafuta miguu, naingia madhabahuni, naendelea na ibada. Mtumishi akafundisha somo akasema Mungu huwa anaongea katikati ya sifa. Nikana Mungu mwambia Mungu nataka, kwa sababu nawahi kwenye sifa nataka nikusikie. Kweli nilikuwa namsikia Mungu akisema na mimi live kwenye sifa. Akawa ananipa maandiko ya kunitia nguvu. Kwa hiyo katika hilo namshukuru Mungu. Jambo la pili, mtumishi alifundisha kuhusu madhabahu ya nyumbani, kutengeneza madhabahu ya nyumbani. Na mimi nikatoka hapa na lile nikaenda nikafanya sehemu yangu moja ya madhabahu. Nikawa naendelea nao kuomba, natolea sadaka. Siku moja kaka moja nilikuwa naomba naye miaka mingi sana, alihamia Dar na akafungua kanisa. Akasema leo nimekukumbuka. Sasa alinikuta nimekaa katika hilo eneo la hiyo madhabahu. Akaongea na mimi akaniambia uko wapi? Nikamwambia niko ndani. Wapi? Nikamwambia chumbani kwangu. Nikamwambia kwani kuna nini? Akasema naona nguvu ya Mungu kubwa sana hapo. Nikasema kumbe hichi kitu mtumishi alichosema ni kweli. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya ile eneo, na mimi siwezi kuomba mahali pengine zaidi ya pale, kwa sababu nikiomba pale nasikia uwepo wa Mungu, nguvu za Mungu zinanishukia kweli. Kwa hiyo kile ambacho mtumishi alisema, kama bado hujajenga madhabahu yako nyumbani au hujatenga sehemu yako, na kutia moyo ndugu yangu, nenda kajenge, iwe ndo mahali pako sahihi pa kusema na wewe na Mungu.
Amen. Hebu tupe Yesu makofi kwa
Cha tatu pia namshukuru Mungu. Wakati mume anaumwa, watoto walikuwa wako madarasa ya juu, shule walizokuwa wanasoma ni za ghali. Mtumishi alikuwa anafundisha kuhusu wasaidizi wa kiungu. Mimi nikawa sioni. Nasema wasaidizi wa kiungu wanakujaje? Mtoto wangu wa kwanza alikuwa mwaka wa 3 Mzumbe. Kipindi babake anaumwa, wa pili alikuwa yuko kidato cha 6. Wakati anamaliza tu kidato cha 6 akawa amefaulu kwenda chuo. Nikasema sasa nafanyaje? Hajapata mkopo, hajapata nini. Mtumishi akawa amefundisha somo la ujazo wa Roho Mtakatifu, ilikuwa 2020. Ujazo wa Roho Mtakatifu. Nakumbuka nilikuwa nimeshika 10,000, sina hata 100. Nikamwambia Mungu, akasema unaweza kumwambia Roho Mtakatifu afanye chochote unachotaka akufanyie. Kwa hiyo nilimsihi Mungu na ile 10,000 nikaomba nayo. Siku hiyo nguvu zilinishukia mpaka watu waliondoka, lakini mimi nilibaki. Baadaye mtumishi alikuwa ameondoka, nikaja nikaweka tu bahasha yangu hapo, nikaondoka. Mungu alimuinulia yule mtoto msaidizi wa kiungu ambaye amemsomesha kidato cha mwaka wa kwanza mpaka wa 3 chuo, amemfanyia na graduation.
Wow, wow, wow.
Hallelujah.
Amemfanyia na graduation kubwa. Ile mtoto alituficha, hajatuambia tarehe ya graduation, baadaye akatutumia tu picha. Kwa kweli alimfanyia graduation kubwa, alimnunulia suti nzuri, alimtafutia na watu, alimfanyia yani sherehe kabisa.
Amen.
Baada ya hapo akawa amemtafutia kazi serikalini. Mwaka jana akawa amemtafutia kazi serikalini. Alipomtafutia ile kazi anasema mbona hii kazi haichukuliwi na mtu yoyote Josefu, lakini huitwi? Kuna nini shida? Akaniuliza, mama, shida itakuwa wapi? Nikamwambia shida itakuwa kwangu kwa sababu nilikuombea Mungu akakuinulia mtu akuweza kukusomesha, lakini sikuenda kushuhudia wala kumshukuru Mungu. Nikamwambia sasa ngoja tu nikashuhudie ili Mungu afungue njia ya wewe kupata ile kazi.
Amen. Hallelujah. Amen.
Ushuhuda wa tatu, mtoto wangu wa kwanza alivyomaliza tu chuo akapata kazi. Alivyopata ile kazi, nikamwambia mshahara wa kwanza utoe wote kwa Mungu. Akaniambia, he mama, inawezekana? Nikamwambia eh. Akaniambia alafu nauli naendaje? Nikamwambia kwani wakati unaanza si tarehe 1 mpaka 30 ulipata wapi nauli? Akaniambia nilikuwa napewa na mama mkubwa. Nikamwambia ataendelea kukupa. Ilipofika hivyo akaniambia nitume, akaniambia, nikamwambia tuma, akatuma kanisani. Baada ya kutuma ule mwezi uliofuata akapandishwa cheo.
Amen. Amen.
Baada tu kupandishwa cheo, sasa wale waliokuta ni watu wazima wakaanza kumwekea bifu mtoto, ni akiingia kazini ni maneno, ana raha na furaha, na mbona utapandishwaje cheo umekuja juzi? Sasa kwa sababu ndo mtoto amemaliza chuo akaogopa akasaini kuacha kazi. Ile kitu iliniuma sana, lakini hapo hapo mtumishi alikuwa anafundisha somo la Yusufu wa familia na mkono wenye nguvu. Ile mtumishi anavyosemaga kuna vitu ambavyo nikivifundisha vishike maana havitajirudia tena. Kwa kweli ile somo la mkono wenye nguvu halijawahi lijirudia tena. Lilipita kwenye maisha yetu kwa kipindi kile. Basi nikaumia, nikaendelea na maombi. Baada ya mwezi tu tena nikamwambia Mungu kumbuka lile limbuko. Akapata tena kazi. Alipopata kazi akaniambia mama, nimepata kazi. Nikamwambia sasa hakikisha hakuna mwezi unapita bila kutoa fungu la 10. Akaniambia kwa hiyo fungu la 10 linakuwa ni shilingi ngapi? Nikamwambia kwenye kila laki utatoa 10,000. Kwa hiyo mimi sijui mshahara wako ni shilingi ngapi, lakini hakikisha kwenye kila laki 10,000 ya Mungu inaingia. Kwa hiyo ina maana kwamba hata kama ni milioni, toa laki ya Mungu. Kweli namshukuru Mungu, mtoto wangu amekuwa mwaminifu kwenye hilo eneo na limemsaidia, amepandishwa hiyo kampuni aliyoko sasa hivi ni anapandishwa cheo, mabosi ni wanampenda, amepandishwa cheo yani kila mwezi.
Hallelujah. Amen.
Yani kutoka afisa masoko sasa hivi kweli namshukuru Mungu mahali alipofikia, maana anaongezewa mikoa kila wakati, yeye ni wa kusafiri na hawawezi kuwekeza chochote kwenye mkoa wote bila mtoto wangu kuwepo.
Amen.
Yaani wanamwambia Brighton, sisi hatuwezi kufanya chochote kwenye hii kampuni bila wewe kuwepo kututengenezea draft ya soko. Kwa hiyo namtukuza Mungu katika hilo eneo.
Amen. Amen. Amen.
Cha tatu pia namshukuru Mungu kwa ajili ya mtoto wangu wa tatu.
Cha tatu kila saa, cha sita labda eh? Acha kunichanganya. Unajua nasema ya tatu ili nione hajaenda sana. Ya saba.
Aya.
Aha.
Mtoto wangu wa tatu na yeye amepata msaidizi wa kiungu baada ya kumaliza form 6, naye hakupata mkopo, lakini Mungu amemsaidia, amepata msaidizi wa kiungu kutoka kwenye shirika fulani hivi la Kimarekani linalofadhili watoto wa chuo. Kwa hiyo yeye amepata nafasi ya kufadhiliwa na lile shirika, wanamsomesha mpaka masters. Wamemwambia kwa sababu tumechelewa kukuletea majibu, utasoma Tanzania utamalizia, kwa sababu amekuta tayari alishasoma mwaka wa kwanza. Kwa hiyo wamemwambia tutakusomesha mpaka masters. Kwa hiyo masters yeye ataenda kusomea Marekani.
Hey. Kwa nini usimshangilie tu Yesu? Kwa nini usikatae tu wivu? Amen. Thank you Jesus. Asante Yesu.
Ushuhuda wa mwisho, Mungu amenitendea tu kwa watoto wangu, namshukuru katika hilo. Na ushuhuda wa mwisho, mtoto wangu wa mwisho alivyomaliza darasa ni wa mwisho.
Shuhuda wa mwisho kwa mtoto wa mwisho.
Alivyomaliza darasa la 7, sikuwa na kitu kabisa, sikuwa najua nampeleka wapi. Alifaulu hizi shule za serikali. Kaka zake wakawa wananiambia ni mama kweli utashindwa. Nikamwambia mimi sijui, mbona naona kama kushindwa, lakini kama nimekata tamaa. Akaniambia usikate tamaa, wewe ni jembe. Nikamwambia wewe kazana na maombi, si unafundishwa na mwalimu kila siku ushindi? Nikamwambia ndio. Kwa ule Januari mtoto amekaa Januari zima sina hata shilingi 100 ya kumpeleka mtoto shule. Mtumishi akawa ametangaza hapa akasema ambaye ameshindwa kupeleka mtoto wake shule aje anione. Mimi nikajicheka nikasema sana mimi naweza nikaenda kweli pale? Hapana. Nikasema siendi hata nielewa. Nikasema ngoja tu nikazane na imani. Mungu akanisaidia. Mwezi wa kwanza ukapita wote, mtoto yuko nyumbani. Wa pili ule umeanza. Nikiwa nimekaa katika hali ya nimemaliza tu maombi, nimekaa katika hali ya kutafakari, simu ikaingia.
Akanipigia dada mmoja akaniambia, Debora, leo sikulala, ni moyo unateseka kweli kwa ajili yako, kuna nini? Nikamwambia hamna. Watoto wanaenda shule? Nikamwambia ndio. Glory? Nikamwambia Glory ndo nimeshindwa kumpeleka shule kwa sababu pia ni amemaliza akiwa mdogo, acha tu mwakani ndo ataenda, maana hataki hizi shule za kawaida. Anasema kwa nini kaka zake wasome shule nzuri, yeye aende hiyo. Nikamwambia Mungu, ile ile shule ambayo Glory anaitaka, kuna shule alikuwa anaitaka ya Sakura Girls, nikamwambia ataienda. Nikaenda nikachukua fomu kwa imani. Yule dada kufika nikakuta ni mdada ambaye alikuwa anasali hapa. Akaniita mtumishi, Bwana asifiwe. Nikamwangalia simjui. Nikamwambia Amina, unanifahamu? Eh, nakuonaga Mbingu Duniani. Nikamwambia ah, sawa. Nikamwambia nimekuja kuchukua fomu, mtoto wangu amechelewa lakini nataka asome shule. Akaniambia usiogope, yani chochote ulichonacho ingiza, mtoto aingie shule. Sasa hiyo sina, nikarudi nyumbani nikaombea ile fomu. Usiku simu ikaingia, asubuhi simu ikaingia. Akaniambia watoto wote wameenda shule? Nikamwambia ndio, wameenda wote, lakini huyu mmoja bado. Yupi? Nikamwambia yule mdogo. Akaniambia hebu mpeleke mtoto shule. Nikamwambia nampeleka na nini? Akaniambia msubiri. Baada ya muda kwenye M-Pesa salio likaingia. Nikampigia yule dada nikamwambia nimepata robo ya hela 600,000. Na yeye aliniambia ingiza tu 300,000. Nilivyoingiza ile 600,000 akaniambia mlete mtoto kesho shule. Kweli kesho yake nikampeleka mtoto shule.
Amen.
Baada ya hapo Mungu akamuinulia na yeye msaidizi wa kiungu. Akalipa ile iliyobaki 1,800,000 iliyokuwa imebaki. Akamlipia mtoto wangu kwa mwaka huu. Siku naenda shule sasa kumpeleka yule mwezi wa 9 ambao ndo nilikuwa nimemaliza, nimefika nikakuta baba anarudi na watoto wao, nikasema kuna nini? Kufika nikamwambia dada mimi sina.
Sasa naomba umalizie kwa sababu ya time.
Amina. Nilipofika tu akaniambia Debora, kuna mtu amemalizia ile deni, ameniambia ulimpa namba za akaunti ya shule, kwa hiyo ameingiza ile iliyobakia. Nikamshukuru Mungu kwamba amenitendea kwa watoto wangu wote kunipa wasaidizi wa kiungu.
Hebu tumshangilie Yesu kwa sababu ya wingi wa shuhuda. Mtukuze tena Yesu aliyetenda zaidi na zaidi na zaidi. Thank you. Karibu.
Shalom wana mbingu duniani. Shalom baba.
Shalom.
Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa matendo yake makuu anayonitendea kwenye maisha yangu. Ninashukuru Mungu kwa kunitendea mwezi wa 7 ulikuwa ni mwezi wa utimilifu kwangu. Nilipomaliza tu kulipa hela eneo la huduma, Mungu akanitendea na mimi akanipa zawadi ya eneo.
Wow. Tumtukuze Yesu. Thank you.
Kila nikitaka kuja kushuhudia kuna roho, kuna sauti inaniambia acha wenge, tulia. Nashukuru Mungu, Jumatatu na Jumanne tulikuwa tunaenda mlimani, mlima tulifanyia hapa. Tukawa tunaombea kushughulikia roho zinazoshindana na sisi. Nilipotoka hapa siku ya Jumanne nikapata simu. Akaniambia, ndugu, si unataka eneo? Nikamwambia ndio. Akaniambia njoo, kuna eneo sehemu fulani, twende ukaangalie. Kweli nimeenda nikaangalia, nikakuta eneo lingine ni kubwa, zuri. Namshukuru Mungu, siku ya Alhamisi nimeenda nimelipia. Sasa hivi namshukuru Mungu kwa kunipa tena zawadi ya eneo lingine.
Aya, mara nyingine tena. Thank you Jesus. Asante Yesu. Amen. Wewe unayesema ukipata lingine nishtue, koma. Twende.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu, hii wiki tulikuwa kwenye maombi hapa. Hiyo Jumatatu nilikuja nikawa niko vizuri. Siku ya Jumanne nikawa nimeamka ile asubuhi, yani huu upande mmoja nilikuwa siwezi, yani huku kote nilikuwa nasikia maumivu kwenye mwili wangu. Basi nikawa kwa hali ya kibinadamu, yani huwezi hata kunyanyuka, lakini mimi nilinyanyuka tu kama ishara miujiza na maajabu, nikanyanyuka ni mbio kwenye maombi ya asubuhi. Namshukuru sana Mungu, wakati natembea njiani, yani nasikia maumivu, lakini nikamwambia Mungu, we ni babangu, mimi naenda maombi, sintaangalia haya mazingira ya maumivu. Basi nilivyokuja hapa nikakuta waombaji wale wa asubuhi, watumishi wa Mungu, tukawa tunaomba. Mimi nikisimama hivi nasikia maumivu ya hatari sana, yani na mguu na Bwana Yesu asifiwe.
Ya, Yesu akafanyaje?
Ninamshukuru Mungu, Mungu ameniponya.
Amen.
Na pia ninamshukuru Mungu kwa matendo makuu ambaye ananitetea, ananipigania na familia yangu yote. Namshukuru sana.
Mshangilie Yesu kwa uponyaji na matendo yake juu ya familia. Thank you. Karibu mwingine.
Shalom mwana wa Mungu.
Ongeza sauti.
Bwana Yesu asifiwe. Shalom. Kwa kweli mimi naitwa Blandina, namshukuru Mungu. Nilikuwa huwa namfuatilia mtumishi kwenye mtandao Instagram. Nikawa nasema huyu mtumishi Kuna siku nitaenda nikajaribu nione, na Mungu siku nikienda unitendee kitu kinachoonekana ili nijue ile madhabahu ni salama.
Ni salama. Wewe sema tu uko vizuri, hamna shida.
Ni salama. Basi siku hiyo nikawa nimekuja hapa, nilipofika nikamwambia Mungu, leo niko hapa. Nilikuwa nina uhitaji wa kazi. Mambo ni mengi, nilikuwa nasumbuliwa na nguvu na giza, nikamwambia Mungu nataka unipe kazi. Ukinipa kazi kwenye hii madhabahu, nitaamini kweli Mungu uko mahali hapa. Siku hiyo nikaja, mtumishi hakuwepo. Nilikuta watumishi siwafahamu, wakawa wameniombea, nikamwambia mtumishi, mimi na uhitaji wa kazi, japo kuna mambo ni mengi, lakini kikubwa nahitaji kazi. Huyo mtumishi aliniombea, alivyoniombea nikafika nyumbani. Nilipofika nyumbani usiku wakati nimelala, nikaona niko na kunywa maziwa mazuri. Nikamuuliza mtu maana ya maziwa nini, akaniambia ni neno. Lakini mimi nikasema kuna kitu Mungu atanifanyia kwenye ile madhabahu. Kulikuwa kuna sadaka yangu ninayo, nikatoa kanisani, kuna sehemu nilitoa. Baada ya kutoa nikashukuru. Nimekaa, kuna mali nilikuwa nimepeleka barua zangu za maombi ya kazi dabo dabo, nikapigiwa huku, Blandina unaitwa, njoo huku, njoo na huku. Jamani, nilimshukuru Mungu. Sasa hivi nimepata kazi yangu nzuri, ninafanya kazi, sifa na heshima na utukufu namrudishia Mungu, na hii madhabahu sitoiacha, na nitafanya kitu ili kuacha alama kwenye hii madhabahu.
Ulikuwa unatufuatilia Instagram ukiwa wapi?
Niko mjini.
Ukiwa Arusha mjini.
Ndio.
Hebu tumshangilie Yesu. Mpe Yesu makofi kwa kazi. Haleluya. Huyo mtu alikupa tafsiri nzuri. Maziwa ni nini? Neno. Thank you.
Shalom watu wa Mungu.
Shalom.
Napenda kumshukuru Mungu kupitia madhabahu hii, ameniponya, amewaponya watoto wangu, na pia napenda kumshukuru Mungu kwa kuwapa watoto wangu wafadhili. Sifa na utukufu ni kwa Bwana Yesu.
Haleluya. Mshangilie Yesu. Safi sana. Hao wazuri sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya madhabahu hii. Kama mtumishi anavyosema kuwa maisha ni jambo la kiroho, ni kweli. Kwa muda wa miezi kadhaa nilikuwa nikisumbuliwa na niliharibika sura. Nikawa nikinunua kila aina ya mafuta yanazidi kuwa mbaya. Lakini Jumamosi iliyopita mtumishi akasema kuna pepo amekaa juu ya sura ya mtu anaharibu kibali. Mimi nikamwambia Mungu najiunganisha na hiyo neema, sijui ni ya nani. Sijui ilikuwaje, nikajikuta niko mbele, mtumishi alifanya tu hivi. Baada ya hapo sura yangu haiwashi tena.
Wow.
Sisikii tena kama utando wa buibui kwenye sura yangu. Sisikii tena utando wa buibui kwenye sura yangu kama kitu kinatembea, au kuota tena zile ndoto usiku kwa watu wananiattack kwenye sura yangu. Maana nikopo nikiota mtu ananiattack kwenye sura yangu, nikiamka asubuhi ni sura inawasha, ni sura inachoma, au nisipoota ndoto nitakutana na mtu literally barabarani ataniuliza hiyo sura yako ina shida gani? Hapo hapo unasikia ile roho inakuwa activated, sura inaanza kuchoma choma, inawasha. Lakini baada ya hapo nimetakasika, namshukuru Mungu, sifa na utukufu ni kwa Bwana Yesu.
Hebu tumshangilie Yesu kwa neno la ufunuo. Haleluya, haleluya. Thank you.
Shalom.
Sauti?
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nimekuja kumshukuru Mungu kwa ajili ya mambo makuu ambayo Bwana amenitendea. Mungu amenifanyia mambo makubwa sana ambayo ilikuwa siwezi. Nilikuja hapa ilikuwa ni mwezi wa 6. Kuna barua ambayo nilikuja nayo ambayo nililetewa mahakamani. Ile barua iliniweka kwenye wakati mgumu sana kwa sababu kuanzia Januari kijana wangu alikuwa anapambana na kesi, hela nyingi zimepotea, yaani shetani alikuwa amekusudia kunifanya maskini kabisa. Kwa sababu hela nyingi zilipotea kuanzia Januari, gari likapotea lililonunuliwa mpya ilikuwa ni milioni 120, bado tena baada ya ile harusi ya tarehe 30 mwezi wa 4, mwezi wa 6 tena nikawa nimeletewa barua. Hapo sasa hapa nilikuwa nimeshapajua, maana kijana wangu alioa hapa akamuoa binti yangu huyu hapa Rehema. Nikasema hiyo siku ya tarehe 30 mwezi wa 4 kijana wangu alivooa ilikuwa ni baraka, ilikuja nyumbani kwangu. Kwa sababu alinitia moyo akaniambia twende tupeleke barua iliyokuja mahakamani, tupeleke kwa mtumishi. Nakumbuka nilikuja hapa nilikuwa nimechanganyikiwa. Nilikuwa hali ni mbaya kwa sababu nimekuwa na msukosuko tangia Januari, hela zimepotea, gari imepotea. Nikaleta hiyo barua, nakumbuka nilileta nikakaa pale, hiyo barua nikaiweka hapa. Mtumishi akaniombea tena kwa ufupi tu. Kweli nimemuona Mungu. Nimemuona Mungu maana nimeenda kwenye ile kesi mwezi wa 6, yani ilikuwa imefikia mahali mahakama imetoa madalali kwa ajili ya kuja kuuza nyumba.
Nyumba ilikuwa inauzwa kiasi ambao nikienda kwa wakili wowote nimwombe anisaidie, anashindwa kwa sababu ananiambia sasa hii mahakama ilishatoa madalali kwa ajili ya kuuza nyumba, hapo nitakusaidia nini? Mamangu siwezi, hela yako tu nitakula bure. Kweli baada ya kuleta hapa, Mungu alinifungulia watu wa kunisaidia wa kiungu. Tena wengine wametoka hapa hapa. Kuna mama ametokea hapa hapa Mbingu Duniani, mpaka sasa hivi nataka nimtafute maana hata sura simjui. Lakini Mungu alimtumia akaniongoza mahali pa kwenda na nikafanikiwa, kesi imeisha, nyumba imebaki.
Asante Yesu.
Kwa hiyo namshukuru Mungu maana ilikuwa ni ngumu kiasi ambacho kila mtu ilikuwa nikimwambia, hata nyumbani, hata ndugu wanajaribu kukaa pembeni, maana ni jambo zito ambalo hata wao hawawezi kunisaidia. Lakini baada ya kuleta barua hapa, wapendwa, sina kesi tena, nimepewa barua kwamba ile kitu imeisha kabisa.
Jesus. Na nyumba haijauzwa.
Nyumba haijauzwa.
Na kesi imeisha.
Na kesi imeisha. Na hakuna tena mambo ya kesi. Nikasema laiti ningelijuaga huku nyuma kuanzia ile Januari nikipita misukosuko, tumepoteza vitu vingi vingi tu. Kijana hajaiba, hajatapeli, sijawahi kukopa hela ya mikopo. Ijapo mimi ni mjane lakini sijawahi kukopa hela ya mkopo niseme labda imeenda kwa sababu ya hiyo. Ni hivi tu vitu vya kutengenezwa. Ila namshukuru Mungu sana, nyumba yangu imebaki na kesi imeisha.
Mtetezi wako yu hai. Mtetezi wako yu hai. Aya. Thank you.
Mungu kwa ajili ya binti yangu huyu, Mungu amenipa, ametoka hapa, amekuwa faraja yangu sana, ananitia moyo. Yaani ananisaidia kwa mambo mengi, maombi.
Ni neema kupata mama mkwe anayempenda mwali namna hiyo. Dada unayetaka mama mkwe mzuri namna hii, pia makofi.
Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya huyu, naye pia ni binti yangu, amemaliza form 6. Mungu amemsaidia, amefaulu vizuri, amepata division 1 ya 6. Mwezi huu anaenda chuo kikuu.
Thank you.
Pia namshukuru Mungu pia kwa ajili ya huyu, naye amemaliza darasa la 7. Najua Mungu atamsaidia, atafaulu vizuri.
Amen. Kama kawa mtetezi wangu hajawahi kukosea. Umemaliza. Thank you. Huyu Mungu si wa ajabu eh?
Bwana Yesu asifiwe.
Dakika sekunde 10.
Baba, Mungu akubariki.
Amen.
Nina mengi ya kusema lakini kutokana na muda sitasema. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili yako. Wana Mbingu Duniani, masomo tunayofundishwa hapa tukiyafanyia kazi, Mungu yupo.
Amen.
Tulikuwa na situation ngumu sana ambayo nilikuta kwenye familia yetu mpya, lakini nilimwambia Mungu sitampigia mtumishi kumwambia kwamba mtumishi tuna kesi, na wala sijawahi kumwambia. Huyu hapa sijawahi kumwambia kama tuna kesi. Lakini nilifanya system kule ndani, tukawa tunashirikiana familia nzima, tunaweka maombi kila siku ikifika saa 2, lazima familia nzima tushikane mikono tuombe. Tunapitia yale masomo ya mwalimu aliyotufundisha, tunavoomba. Nikamwambia Mungu, kwa kesi hii naomba usiniaibishe, maana nimekuja kwenye boma la watu na nimeshawaambia kule Mungu wetu ni Mungu aliye hai, na kweli nawahakikishia kwamba Mungu aliye hai yuko mahali hapa.
Amen. Thank you, thank you, thank you.
Nina kila sababu za kumshukuru Mungu. Wana Mbingu Duniani, kitu kilichoko ndani ya baba yetu ni upendo. Kitu kilichoko ndani ya Mwalimu Onesimo ni upendo. Na huu upendo naomba tu kwamba hajavaa mwili kwenye upendo wa baba na uvae mwili. Maana ni simu moja tu nilipiga nikamwambia mtumishi wa hapa hapa, nikamwambia mtumishi na shida 1 2 3. Akaniambia umemweleza mtumishi? Nikamwambia hapana, sitaki kumweleza mtumishi. Wewe mwenyewe unaweza ukanisaidia. Kupitia ile simu moja mpaka sasa hivi tumeshinda kesi ambayo kwa zaidi ya milioni 300. Kweli Mungu amefanya.
Thank you. God bless you. God bless you.
Kingine namshukuru Mungu kwa lile somo la madhabahu ndani. Tangia tumejenga madhabahu kule ndani kwetu. Au hata ni mtoto wa darasa la pili akipewa hela anatoa fungu la 10. Akipewa chochote anatoa fungu la 10. Yaani hata mume wangu akitoka kazini, kabla akisema tu asante, ananikabidhi kwanza hii hapa kwanza fungu la 10. Yaani ndo desturi tulioiweka. Na tangu tumeanza kutengeneza yale madhabahu ya ndani, sijawahi kukosa fungu la 10 hata siku moja.
Hallelujah.
Amina.
Thank you. Thank you. Now, sorry, rudi hapa, rudi hapa. Kuna yule mama aliyezungumza issue ya chuo cha Data Sky. Watu wengi walikuwa wanauliza hizo nafasi tunapataje taarifa. Naomba wamuone huyu dada. Yule mama aliyezungumza issue ya chuo chake cha Data Sky, wanaotoa kozi tofauti tofauti, watamuona huyu dada. Kama una maulizo, una wanafunzi, utamuona. Thank you. Ninyi si ni hii familia au ni wengine? Leo karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kipekee namshukuru Mungu kunipa madhabahu sahihi. Toka nilipofika, yani nina ushuhuda nimeongezeka kiroho. Kwa hiyo namtukuza Mungu. Maombi ya Jumatatu pia nilikuwepo. Mungu amenifungua. Namshukuru Mungu, sasa hivi nina biashara yangu.
Wow.
Sifa, heshima, utukufu ninamrudishia Bwana Yesu.
Hallelujah. Asante Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kipekee nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kumwokoa mtoto wangu na roho ya mauti. Ilikuwa ni ile siku ya ibada ya kuteketeza uchawi. Nilipotoka hapa nyumbani kuelekea, nilipotoka hapa kanisani kufika nyumbani, nikamkuta mtoto amelala kwenye kiti. Nikamuuliza nini? Kaniambia mwenzake amempiga jiwe. Baada ya muda mtoto akapoteza fahamu kabisa. Tukamchukua tukampeleka hospitalini. Alipokuwa pale mapokezi, madokta wamemzunguka. Nikakumbuka nikampigia mwalimu Onesimo simu. Mwalimu akaniambia uko na mtoto hapo? Nikamwambia hapana, niko hapa nje. Akaniambia nyanyua mkono wako juu, kunja ngumi. Nikafanya hivyo, mtumishi akauombea ule mkono, nikanyanyua, sijakunjua hata hiyo ngumi, nikaenda moja kwa moja mpaka pale aliko mtoto, sijaangalia cha dokta wala nani, nikaenda nikamwekea mkono ambao mwalimu aliombea hapa. Kweli namshukuru Mungu sana, fahamu zake zikarejea. Baada ya fahamu ya mtoto kurejea, akaenda akafanywa operation.
Amen.
Baada ya kufanywa operation akatoka salama. Ndio niko na hapa imani nikimshukuru Mungu.
Wow.
Mwalimu mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana sana sana.
Amen, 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 amen.
Ushuhuda wangu wa pili, kwa kupitia hii madhabahu Mungu amenitoa kwenye nyumba ya kupanga. Sasa hivi niko kwangu, namshukuru Mungu.
Wow. That is good news. Mpe Yesu makofi. Wow.
Ushuhuda wangu wa mwisho, kwa kupitia hii madhabahu Mungu amenipa umeme kwa njia rahisi sana.
Amen.
Amen.
Yu mwema, yu mwema, eh. Hey. Yu mwema, yu mwema, eh. Hatuimbi? Twende. Mmoja tu anatosha. Ukiwa umeketi twende. Aha. Yu mwema, yu mwema, eh. Yu mwema, yu mwema, eh. Imba.
Yesu yu mwema,
Oh. Pe makofi ya juu.
Mungu yu mwema,
Yu mwema, eh.
Yesu yu mwema,
Yu mwema, yu mwema, eh.
Mungu yu mwema,
Yu mwema, yu mwema, eh.
hakuna kama Yesu.
Yu mwema, yu mwema, eh.
Yesu yu mwema,
Oh, yu mwema, yu mwema, eh.
Yesu yu mwema,
Eh, yu mwema, yu mwema, eh.
Yesu yu mwema,
Eh, yu mwema, yu mwema, eh.
pokea utukufu Yesu.
Oh, yu mwema, yu mwema, eh.
Yesu yu mwema,
Oh, yu mwema, yu mwema, eh.
tunakutukuza Yesu, umwema, Yesu yu mwema,
Yu mwema, yu mwema, eh. Oh, yu mwema, yu mwema, eh. Mpe Yesu makofi ya nguvu. Thank you. Naomba ukaketi utarudi. Mimi nikisikia shuhuda za uponyaji, shuhuda za nyumba, shuhuda za kazi, Yesu anastahili utukufu. Aha, yule mwingine naona umejitenga ili uonekane tofauti. Mkuu wa anga huyo. Mpe Yesu makofi ya nguvu. Mshangilie tena Yesu. Mshangilie tena Yesu. Aya, yu mwema, yu mwema, eh. Twende. Yu mwema, yu mwema, eh.
Yesu yu mwema, yu mwema, Bwana yu mwema,
Yu mwema, yu mwema, eh. Yu mwema, yu mwema, eh.
ametenda maajabu.
Eh, yu mwema, yu mwema, eh.
Yesu yu mwema,
Yu mwema, yu mwema, eh. Kwanza fungua na ametenda mambo.
Ametenda mambo mengi, siwezi eleza yote.
Simama.
Yesu
Ehe.
Hata kwa lugha 10,000 bado haitatosha, e Bwana. Wewe ni Mungu uniponyaye, ukiponya waponya kabisa. Ujua moyo wangu ni maji yanayoishi, e Bwana. Nikupe nini Mungu wangu, sababu nikupe nini Mungu wangu, sababu narekelema, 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 narekelema.
Nini?
Nakushukuru Bwana, nakushukuru Bwana, nakusifu, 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 nakushukuru Bwana. Yahweh, Yahweh, nakusifu, Yahweh, Yahweh.
Thank you. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Nadhani huo wimbo umeeleza mengi sana kwenye maisha yangu. Ninamshukuru Mungu sana. Sina cha kusema, sina cha kumpa, lakini moyo wangu unamfurahia, moyo wangu unamshangilia, moyo wangu unamtukuza.
Hallelujah.
Ninamshukuru Mungu kwa sababu ametenda mengi kwenye maisha yangu. Amefanya mengi kwangu. Ninasema asante kwake kwa sababu yeye ni chanzo cha familia yangu. Yeye ni chanzo cha upendo, yeye ni chanzo cha nguvu, yeye ni chanzo cha uhai tulionao siku ya leo.
Amen.
Ninamshukuru kwa sababu ya mwaka wa kutimiziwa mambo yetu kiungu. Mungu amenitimizia kiungu.
Hallelujah.
Mungu amefanya kwangu kiungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haikuwa rahisi kwangu, lakini namshukuru Mungu kwa sababu nilimtumikia kwenye hii madhabahu mpaka siku ya mwisho, na niliondoka hapa nikaenda kumpokea mtoto kiurahisi.
Hallelujah.
Namshukuru Mungu kwa sababu kuna mtu aliniuliza ni umeamua kupumzika, nikamwambia niko na mtoto. Hakuamini kwa sababu nilitoka Jumapili, siku ya Jumatatu nikaenda kupokea mtoto, maana nilimpokea kutoka kwa Bwana.
Hallelujah.
Pia ninamshukuru Mungu kwa sababu ya familia ya kiungu.
Amen.
Ninamshukuru Mungu kwa sababu ya baba wa pekee. Ni mara ya kwanza nakutana na mtumishi wa pekee, mtumishi wa aina yake, baba aliyejaa upendo, baba aliyejaa nguvu za Mungu, baba anayetuelekeza kweli ya Mungu, baba anayetuelekeza kweli ya Kristo. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yake na kwa ajili ya familia yake. Wana upendo ambao sijawahi ona. Ninaamini ni upendo wa kiungu.
Amen.
Ninamshukuru Mungu pia kwa sababu yako wewe mwana mbingu duniani, ambaye ulikuwa nguzo, ulikuwa faraja kwetu, ulikuwa ushindi kwetu. Ninambariki Mungu kwa ajili ya wale waliotufikia, rafiki zangu praise team, wahudumu, watumishi wote, media team na wale wote ambao waliweza kutufikia. Mungu wa mbinguni awabariki.
Amen.
Ninamshukuru Mungu pia kwa sababu ya familia yangu, mume wangu, binti yangu na kijana wangu. Mungu awabariki sana.
Amen.
Siku ya leo tumekuja kumshukuru Mungu kwa pamoja kama familia,
Na ndugu ambao wametusindikiza, karibuni mtusindikize kumwambia Mungu, nimekuita wewe uliye juu. Mungu umekuwa wokovu kwangu.
Yeah.
Ninamshukuru sana Mungu kwa sababu amekuwa wokovu kwangu, amekuwa ushindi. Toka nimekanyaga kwenye madhabahu sijawahi pungukiwa, sijawahi lia tena, sijawahi kata tamaa.
Amen.
Nimekuwa nikipanda kila siku na kushuhudia mema ya Mungu kila siku, na kushuhudia ushindi wa Mungu kila siku, na kushuhudia ongezeko la ajabu kwenye familia yangu. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ya neema na kibali. Mtumishi, Mungu wa mbinguni akubariki.
Amen.
Familia yangu haina cha kusema juu yako wala juu ya familia yako, lakini yale Mungu anajua ndani ya mioyo yetu. Mungu akuzidishe, Mungu akuongeze, Mungu apanue mipaka yako, Mungu akuinue juu sana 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 sana.
Amen. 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 Amen.
Mungu wa mbinguni awabariki.
Nimepokea, nimepokea. Thank you. Thank you. Naomba mtoto. Hallelujah. Nani? Kumbusha tena jina?
Trayvon.
Eh?
Trayvon.
Trayvon. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, asante kwa sababu watoto ni thawabu pekee itokayo kwako. Tunakushukuru kwa sababu ya zawadi ya uzao. Asante kwa sababu ya Trayvon. Tunamweka wakfu leo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nenda ukakue bila magonjwa, nenda ukafanikiwe, nenda ukawe msomi mchae Bwana, nenda ukawe tajiri aliyemjaa Bwana, nenda ukawe furaha ya familia, nenda ukawe furaha ya kizazi chako. Hautawezwa na uharibifu wa kizazi, hautawezwa na mipaka yeyote, hautazuilika. Tunakutenga, tunakutofautisha, tunakubariki, tunakuweka wakfu. Nenda ukakue bila maradhi, nenda ukawe msomi na tajiri amchaye Bwana. Tunakubariki na kukuweka wakfu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wewe ni baraka na kicheko cha familia na kizazi chako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mshangilie tena Yesu. Mshangilie tena Yesu.